Tumsifu Yesu Kristo. Basi baada ya mahubiri Askofu, inafuata ile madhehebu ya kuweka daraja takatifu ya ushemasi pamoja na upadre. Hatua ya awali, makandidati wataitwa, kandidati wa ushemasi na kandidati wa upadre wataitwa, watajongea hapa.
Yule atakayepewa daraja la ushemasi ajongee hapa. Frateri Morris Mwambashi.
Asante.
Yule atakayepewa daraja. Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyo ndugu yetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuuliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anaonekana anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya ushemasi.
Tuitikie wote tumshukuru Mungu. Tuitikie tumshukuru Mungu.
Tumshukuru Mungu. Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Gaspar Shekigenda.
Asante.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyo ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuuliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tumshukuru Mungu. Vigelegele havitoshi, tumshukuru Mungu ndio ya msingi. Endelea, tumshukuru Mungu.
Naweza wengine kwenda kuketi. Ndugu wapendwa, Kwa kuwa hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu, karibu watapewa daraja ya ushemasi na upadre. Nawaalika, fikirini kwa makini ukuu wa madaraka hayo watakayopewa na Bwana. Nao watakuwa wahudumu wa Kristo, mwalimu, kuhani na mchungaji, ambaye mwili wake, yaani kanisa, hujengwa bila kukoma hapa duniani kwa njia ya huduma hiyo kuwa taifa la Mungu na hekalu la Roho Mtakatifu. Wakiunganika na ukuhani wa maaskofu, mapadre na mashemasi watawekwa wakfu ili waihubiri Injili, walichunge na kulitakatifuza taifa la Mungu na waziadhimishe ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nao wayatende hayo yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba nyote mtambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nawe mwanangu mpendwa sana, unayepewa daraja ya ushemasi, Bwana amekupa kielelezo, ili kama yeye alivyotenda, wewe nawe utende vivyo hivyo. Hivi punde utakuwa shemasi, yaani mtumishi wa Yesu Kristo, ambaye alijidhihirisha kati ya wanadamu kama mtumishi. Yatimize mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikie watu kwa uchangamfu kama unavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna anayeweza kuwatumikia mabwana wawili. Tazama basi, kila uchafu na uchoyo viwe kama utumishi wa miungu ya uongo. Nawe ukipokea kwa hiari daraja ya ushemasi, kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, unapaswa kuwa mtu anayeshuhudiwa kuwa mwema, mwenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Wewe utaitekeleza huduma yako katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo wa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana ukiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na ukiishi kwa moyo wa ibada ulio safi katika hali hii, utaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Utakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na mwepesi zaidi kutoa huduma yako ili wote wapate kuzaliwa upya kama wana wa Mungu. Ukiimarishwa na kuthibitishwa katika imani, ujidhihirishe kuwa mtu asiye na doa wala lawama mbele ya Mungu na wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawaji wa mafumbo ya Mungu. Wala usikose kuitumainia Injili ambayo wewe lazima uwe sio msikilizaji wake tu, bali pia mhudumu wake. Nawe litunze fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno unalolihubiri kwa kinywa lidhihirishe kwa matendo yako, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nawe katika siku ya mwisho utakapokwenda kumlaki Bwana, upate kumsikia akisema, vema mtumishi mwema na mwaminifu, Ingia katika ufalme na furaha ya Bwana wako.
Basi baada ya homilia hiyo, shemasi mteule atasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili ahojiwe juu ya nia yake ya kupokea madaraka ya ushemasi. Shemasi mteule.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya ushemasi, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
Je, wataka kama anavyosema Mtume kuishika siri ya imani katika dhamiri safi, na hiyo imani kuihubiri kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, wataka kujitoa mhanga kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kutuliza daima na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa Mungu katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, wataka kutunza na kukuza roho ya sala kadiri ya hali mpya ya maisha yako, na katika roho hii ya useja utekeleze kwa uaminifu sala ya vipindi pamoja na taifa la Mungu na kwa ajili yake na pia kwa ajili ya ulimwengu mzima kulingana na hali yako hii?
Nataka.
Je, wataka kulinganisha bila kukoma maisha yako na mfano wa Kristo ambaye mwili wake na damu yake utavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Basi baada ya kuonyesha nia, atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuahidi utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha kazi hiyo njema ndani yako, yeye mwenyewe aidumishe na kuikamilisha.
Kwa nafasi hii, padre mteule naye atajongea mbele na kusimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuonyesha nia yake kupokea daraja takatifu ya upadre.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, na kualika udhihirishe mbele ya watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo Kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, na kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kukoma?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi na zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye amejitoa mwenyewe kwa Bwana kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Naam, kwa msaada wa Mungu nataka.
Baada ya mahojiano hayo, anapiga magoti mbele ya Mhashamu Askofu Mkuu kwa ajili ya kuahidi utii.
Je, waahidi kumpa askofu wako heshima na utii?
Naahidi.
Mungu Mwenyezi aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aidumishe na kuikamilisha.
Basi sasa naomba watumishi sogea huku mbele watumishi.